Jamani Kizibo anabakwa. Jamani Kizibo anabakwa. Kizibo anabakwa. Mungu. Mimi sitaki.
We vipi? Mbona hivi?
Ah, unajua kuna sehemu nimetoka sio salama sana. Ila majibu nitayapata kama dakika 5 hivi au dakika 7 mbele. Fima lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dalali. Au itakuwa kuna mtu umemlia hela yake wewe? Maana mimi nakujua vizuri. Kama sio hivi basi itakuwa ni issue ya wanawake.
Yaani katika hivyo vitu vyote ulivyovitaja hakuna kitu hata kimoja. Tena bora hata ingekuwa issue ya mwanamke. Sawa eh? Maana nisingekimbia. Sijui umenielewa? Ila kuna vitu ukikutana navyo, msingi ni mbio ndo ambao utakao kuokoa. Otherwise unatiwa mkononi, malilai inakuja.
Vipi kuhusu walangu?
Eneo mimi nimepata. Tena barabara ya Mandela Road pale. Sawa, ila pale kuna mafundi ambao wao mkataba wao wanamaliza mwezi huu. Kwa hiyo mimi naomba uvumilie, wakitoka wao wewe unaingia bosi wangu. Hii ndio hilo nakuta mwanamke anatoka mwanaume anaingia we.
Da, mwezi mmoja tena dalali. Hem, jaribu kutafuta sehemu nyingine basi.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Haya sawa. Jitahidi basi.
Sawa. Sasa ndugu yangu Kizibo kule sio amemfanya nini sijui. Kwa sababu naye aliwarahisishia kabisa akafungua vishikizo hapa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka
Natumaini umeshakutana na Mkuta. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa nafasi yetu nzuri ya sisi kuitumia ili jambo letu ndio kumfanya Posa liwe limetimia.
Ina maana kumbe mjumbe wewe ndio uliomwagiza Mkuta aje kukutana na mimi?
Ndiyo, wala hujakosea.
Ondoa shaka. Mimi nitampatia Mkuta dawa za kumhusu yeye katika mambo yake, na zingine tutazichanganya kwa ajili ya mambo yetu yale bila yeye mwenyewe Mkuta kujua.
Hiyo itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kwetu tunapiga na kwa shangazi yake vivyo anapiga. Mimi sidhani kama anaweza kukwepa mishale yote hiyo. Na mimi dhumuni langu tukiuza tu ile nyumba, mimi naachana naye.
Lakini mzee Mabewa, msije kufanikiwa kuuza ile nyumba alafu mimi mkanigeuka, utakuja kuona na wabaya. Oho, unanijua
Hatuwezi kufikia huko.
sawa.
Oh, oh.
Hii haiwezekani. Leo haiwezi kuisha mpaka nipate jibu la haya mambo yanayotokea. Mara nimekuta unga pembezoni mwa choo umemwagwa. Mlangoni kibuyu kinatoka moshi. Hii sio kweli.
Kwetu Temeke, maisha yetu yanajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipa.
Mbona sasa mwana uchande? Yaani yule anidai tena. Aya, na maisha yake tufuata tufuata yale hayapo tena. Mwanzo alikuja maskani ujue, kaongea ongea utumbo wake nikamkaushia. Na wewe ndio umemtetea, akaona kabisa kama kaniweza ujue.
Lakini ile ni simu yake ujue. Na wewe alikupa kama kumuuzia tu, si vinginevyo. Na ulichokosea wewe, pesa yote umetumia, ni bora ungempa hata nusu.
Hakuna kitu kama hiko bwana. Kama unalo kama hiyo huwezi kuongozana na mimi ujue.
Sawa, lakini kuna vingine vya kusema. Kama nikaushe poa.
Kausha, kwani kuna uchawi gani?
Kinu vipi? Mbona umenifuata mpaka huku ukiwa muda si mrefu nimetoka kuonana na wewe? Au kuna kitu umekisahau?
Hakuna, kuna vitu nahitaji tumalizane mimi na wewe.
Vitu gani hivi? Sasa kwa nini tusingemalizana kule kule tu, ungenipatia tu kuliko kusumbuka mpaka huku.
Nilijisahau mambo mengi. Hiyo ni ile hela yako unaonidai iliyobakia.
Kwa hiyo mimi na wewe hatudaiani tena kwenye swala la upakuaji wa choo.
Najua unanifanyia hivi ili hata mimi nikija kwako ukitaka hela nikupe, si ndio?
Sasa mimi nitaishi vipi ikiwa biashara zangu zenyewe zimeshakwama? Mimi naona nipe nikupe ndo mfumo mzuri.
Sawa, hilo sijalikataa. Lakini tatizo lako wewe, nikikupatia dawa hautumii kama inavyotakiwa. Wangapi wanakuja hapa na wapatia dawa na biashara zao ndogo ndogo zinakwenda. Ina maana dawa hazifanyi kazi kwako tu Kinu.
Ngoja nitajua nafanyaje. Aya, baadaye.
Sawa. Ah, Kuta, karibu.
Asante. Hili jambo mimi nina haraka nalo. Ndio maana nimekuja mapema ili tulimalize.
Sawa, ndio nilikuwa namalizia hapa ili nikupatie dawa zako.
Hakikisha zitumie muda mrefu kwenye ufanyaji wa kazi.
Mkuta, mimi nadhani unanijua, mimi sina kazi za kubahatisha. Temeke nzima hiyo wanamjua Mabio ni nani. Sikiliza. Shika hii. Hii mwekee mchagoni anapolala. Iwe chini ya mto au chini ya kitanda. Na hii ni kubwa zaidi ya hiyo niliyokupa. Hii utamwekea kwenye chakula anachokipenda. Hakikisha hicho chakula wewe usile. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo,
Sema.
Posa, uko wapi? Nataka kuonana na wewe.
Nipo huku kwa kina Halima Kibati. Kwani kuna nini? Mimi na Yesu tumetoka kuonana muda sio mrefu.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini siwezi kuongea na wewe kwenye simu.
Sawa, haina shida. Ngoja nimalize mambo yangu nitakupigia. Lakini usiniachishe michongo yangu kwa jambo la undemwa. Umenielewa eh?
Hakuna, ni kitu cha muhimu sana.
Haya kinongonongo, umeeleweka.
eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha pana ya kwetu Temeke.
Ina kuna kitu nisichokipenda kama unapanga mipango na mtu afu akufelishi. Huyu mtu kuchelewa dakika 15 tu anakuambia eti mimi nishaondoka. Wanaume wengine bwana.
Vipi mwenzetu? Mbona unaongea peke yako?
Ah. Wewe acha tu Maya, kuna mtu amenitibua hatari. Karibu.
Mbona sijakuona kwenye kikoba leo?
Ndio mambo yenyewe hayo yanayonifanya naongea peke yangu. Lakini nilimpatia Kinu anifikishie mzigo wangu.
Kinu? Mbona hajafika? Na yeye mwenyewe ana madeni kibao.
Ah, sio kweli Maya. Nimempatia pesa ya Isa, jamii, samaki, kila kitu alikuwa ana uwezo wa kunilipia. Au wewe itakuwa umewahi kuondoka?
Kiufupi hajafika na nimetoa hela yangu kulipia. Kwa hiyo hapa ndo nimeifuata.
Ngoja kwanza. Okay, simu. Okay, ngoja ngakuchukulie.
Sawa. Sawa, shukrani.
Aya, asante na wewe.
Aya.
Na samahani kwa usumbufu.
Ah, usijali.
Huyu Kinu kuna analonitafuta huyu.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu ala.
We vipi? Mbona hivyo nje nje mpaka tuvaane hapa?
Wewe bwana, hebu nisikilize. Wewe fanya mambo yako. Mimi sitaki tuingiliane kwenye majukumu. Alafu hii ilikuwa inataka kutokea kama bahati mbaya. Wewe unapenda sana kupiga ngenga wewe.
Bahati mbaya wapi ikiwa vitu vingine vya makusudi? We mtu gani unatembea hata mbele uangalii? Hata ilo gari ya Jafongo la zamani walikuwa wanaikataa mbele. Ingekuwa ungekubali.
Jamani, mbona hichi kitu kinaonekana tu kama kidogo? Yaani chenyewe ni kidogo dogo tu. Lakini wewe unataka ukikuze kionekane mkubwa mkamo huo. Au unataka nikulipe hela? Unataka madolari yangu wewe?
Hivi wewe unavyojiangalia una hela kunilipa mimi? Maisha yako yenyewe anataka yalipiwe ndio utanilipa mie?
Wewe hebu acha maneno yako machafu machafu. Sitaki mimi unizungumzie vitu kama hivyo. Alafu tena wewe una bahati. Narudia tena, wewe una bahati. Hapa nina haraka zangu. Otherwise ningekufanya kitu mbaya au hujaiona kama Wakenya.
Hebu nenda huko. Ndio ungenifanya nini? Ndio maana wenzio kila siku wanakupunyua nywele za nyuma hizo. Unakuwa kama una mapunye kubwa zima.
Mbao.
Oh, oh, oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani
Kinu! Kinu! We Kinu! Alo dawa.
Halo.
Kinu ameleta pesa yangu hapo.
Hajaleta na mwenyewe hajafika na ana madeni kibao ila Maya amekutolea.
Aya, sawa kiongozi.
Haya.
Hivi Kinu mimi ananichukuliaje?
oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha.
Oya, fanya chapu ili tuwahi kurudi, mzigo wetu unaweza kaukosa.
Tuwezi kukosa, mtu anachelewa kuamka.
Subhana Allah.
Wewe bwana, inabidi leo nikufundishe kazi kwa vitendo. Twende ukajionee huku.
Hamna noma.
Hey, jamani. Lile si shati la Kizibo lile, sasa mbona analobiji? Kizibo atakuwa salama kweli? Sio kakuta ndugu yangu watu wameshakula kijoti.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke.
We vipi mbona hivyo?
Bwana katika kuzunguka zunguka kwangu nikaenda kwa mganga Mabio kilingeni kwake. Yaani ile natoka tu napishana na mkuta. Sijajua hata kaenda kufuata nini. Nikaona bora nikupe taarifa mapema ili kama likitokea la kutokea ujue chanzo ni nini.
Yaani Kinu bwana, mbona umbea wenyewe umepooza kiasi hiko? Yule si rafiki yake.
Na kingine sasa hivi Mkuta ana maisha magumu. Mambo yake hayaeleweki. Mpaka uko gereji kwenyewe mambo yameenda ndivyo sivyo. Hivi kwa unavyoona wewe, yule mganga Mabio ana dawa gani za kumpa mtu akafanikiwa?
Kinu.
Kwa mi
Kinu, usitake mimi na wewe tuvunjiane heshima. Kama ulikuwa unajua jambo litakushinda, ni vyema ungeniambia mapema kabisa. Ningemtafuta mtu mwingine wa kunifikishia mzigo wangu vikoba. Ningemtuma hata Maya. Naomba unipatie pesa yangu.
Dabora jamani, si ungeniuliza kwanza kilichonikuta?
Kinu mdogo wangu, kitu gani kilichokukuta wewe? Hebu acha uongo. Mdada watu mpole huyu, anaga hata matatizo na mtu, mlipe hela yake. Ndio maana mimi mwenzio mambo ya michezo michezo na hela sasa hivi siitaki, na wenyewe sasa hivi wamenikataa kwa ajili ya kukwepa mambo haya. Mlipe hela watu, huna hata tatizo lilokukuta, acha uongo.
Kama hapa hauna pesa, mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwako kanipe pesa yangu.
Kwa sasa hivi sina, ila baadaye nitakupitishia nyumbani kwako.
Ah, wewe usiniletee masiara yako mimi wewe. Yaani nimekupa pesa yangu hata masaa mawili hayajapita. Saa hizi uniambia utaniletea baadaye. Ni mguu wako mguu wangu mpaka kwako. Yaani ni ngwati ngwati mpaka kwako.
Bora namna hiyo shoga yangu, mwanamke hutakiwi kupoa, inatakiwa mpaka huyo akulipe deni lako. Sasa kinongonongo, kama unaombea mwingine, malizana kwanza na deni la watu, utanifata nyumbani kwangu unapajua. Kaza akupe hela yako, asikuletee masiala. Hela ngumu dada.
Hem, twende.
Yaani anachukulia kiwepesi tu.
Unaletea masiara hiyo. Afu wewe kwa hiyo kosa langu mimi kukupa yangu kanikie vikoba? Eh? Unataka kunidhulumu mimi Kinu? Unataka kunidhulumu?
Hapana.
Unanichukulia mpole?
Dabora jamani, utaniumiza.
Usinichukulie poa. Yaani mimi niko hivi hivi.
Kizibo. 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 I'm here my friend. Subhanallah. Si swali. Alafu tena rafiki yangu hii ya Kizibo hii. Alafu anafunga mkwiji. Yaani hata hawajapata tabu. Kizibo. Kizibo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Afadhali Ustazi Abdu. Ustazi.
Posa, nimekuta umenipigia mara kadhaa. Una shida gani?
Yani nina shida kweli ustazi na wewe. Nina matatizo ambayo siwezi kuongea nayo kwenye simu. Naomba tuonane ustazi, tafadhali.
Sasa hatutaweza kuonana kwa sababu mimi hapo nimetoka, lakini akijaribika kitu na wala hakuna tatizo. We niambie tu shida gani?
Haya, ngoja tuone kama unaweza kunisaidia umuhumu. Bwana ustazi, mimi nyumbani kwangu pale kuna mazonge mazonge, hata sijui yanatokea wapi. Mara nakuta unga umechorwa mstari karibia na chooni, nafika mlangoni nakuta kibuyu kinatoa moshi, hata sielewi. Yaani ninavyokuambia naogopa mimi hata kurudi nyumbani kwangu. Yaani nyumba yangu naiona chungu, naikimbia ustazi.
Sasa mbona hilo swala dogo? Nisikilize vizuri. Katika zile dawa nilizokupatia kuna moja ina rangi nyeupe. Chukua ile dawa, changanya na maji, kisha nyunyiza chumba kizima. Baada ya hapo utanyunyiza nje na chooni, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo nikifanya hivyo kila kitu kitakaa kwenye mstari, mambo yote yatakuwa safi.
Wewe wala usijali, na hata nikirudi tutaimaliza kazi yote kwa ukubwa.
Sawa, nashukuru baba, maana nishachoka kuzurura, miguu yote inaniwaka moto. Asante.
Haya, uwe na siku njema.
Asante Mungu, maana hata safari yenyewe ndio imeishia hapa hapa. Ngoja tu nirudi nyumbani kwangu.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke,
Poa. Nipe mipango.
Sasa kuna gari inatakiwa ishushwe engine, afu ikaguliwe na tatizo gani? Ila hili dili ni la muda huu, halitakiwi kufika kesho.
Sawa basi namalizia kuchikicha nguo mbili tatu hapa nakuja sasa hivi hapo.
Sawa, usichelewe.
Poa. Afadhali. Posa. Vipi jambo lako umefanikiwa? Maana jinsi ulivyoondoka haraka haraka. Mbona sikuelewi? Vipi mbona sielewi? Posa. Mbona sikuelewi? Eh? Posa. Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Huwezi kunielewa kwa sababu wewe akili yako nyepesi hauna jicho la tatu.
Yaani unaposema jicho la tatu unamaanisha nini yani?
Namaanisha kwamba mimi hapa akili yangu kubwa kuliko ya kwako. Hapa kuna vitu vinavyoendelea, kuna mazingzong na maduble duble ambayo wewe hauyajui. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Tuachane na mambo hayo bwana. Hapa mimi kuna simu ya kazi nimepigiwa gereji. Natakiwa niende sasa hivi. Kwa hiyo nichukua na kuomba unifulie hizi nguo.
Kwa hiyo unaniachaje? Eh? Maana umo kwa vyovyote kutakuwa na viboksa vyako. Kwa hiyo nishike mimi vinajisi bure. Hapo sawa.
Chukua 3000 hapa. Nikute chenji yangu. Alafu kuna udamu wako nimekuletea. Wewe si unapenda vitu vyako? Ngoja uone.
Umejiroga wewe. Nikurudishie chenji. Subutu labda uiongezee.
Eh.
Mambo yangu, ulijuaje kama nina njaa?
Ngoja basi mimi niwahi.
Haya. Wasalimie. Ngoja kwa nianzeje kufua. Maana nyango kwamba ukifua njaa inaanza upya. Miguu yenyewe minongo mumu, migilisi umumu, hata haieleweki. Wenzie chini kule wanachukua nguo zao ambazo hazieleweki. Yeye nguo vyake vya maana, nguo zenyewe ndio hizi za sikukuu, hizi hizi za kazi. Mambo yenyewe yashakuwa meusi. Jerejeo ndio rudi na mimi nani michafu, minguo michafu namna hii. Sasa anaingia uvunguni na nguo safi. Utata 50 ya bigiji hamna. Namna ya mambo ndo nawataka mimi. Ukimaliza kufua na shushia na Pepsi baridi. Mkuta
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye.
Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa.